Nawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi. Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji acheze bure, kwa hiyo anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine alitaka miaka miwili na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sasa. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti. Physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupishe, hawezi kubaki milele. Kwa hiyo kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa hiyo moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaachana naye kumbe umewahi. Kuna muda unaweza ukaachana ukasema uende kuacha kumbe ulichelewa kuachana naye. Kwa kupata right timing is not easy. Kwa hiyo kwa hapa kujua kama replacement yake ni sahihi, let's wait tuone uwanjani.
Tusubiri Fasila anafanya nini?
Coach George, mimi naomba kuuliza swali. Mimi naomba kuuliza swali kuhusu Fei. Nipe tathmini zako za mchambuzi kwa kifupi as a brother. Unadhani ni sahihi saizi Fei kubakia Azam au kufanya maamuzi ya kuondoka?
Kwanza kubakia Azam, hayo ni maisha yake. Akiniambia analipwa mara mbili zaidi ya watu wanaompa ofa, afu mimi niende nimwambie ondoka, baba mimi nitampa nini? Nitampa chakula maisha yake yale. Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya si kazi. Wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50. Yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50. Haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically, ndio tunapokuja kwa Aucho. At some point Faisal ata decline. Akisha decline akichungulia benki account anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki hayo maamuzi yake. Career wise kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu, yes, kuhusu ushindani wa ligi. Natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kweli kweli wa kucompete. Kwa hiyo nafikiri hata Fei anaweza akawa anakaa, yes, kwenye football kuna pesa, lakini kuna zile accolades. Unataka siku ukimaliza football ukae hata kwenye sofa lako useme mwaka fulani nilitoa taji lile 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 lile. Kwa hata yeye mwenyewe pia atakuwa anahitaji mataji. Ukiacha pesa anahitaji mataji. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya Azam pia kuboresha uwezo huo wanao kwa uwekezaji wao, why not? Yani inabidi wapate hao wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona okay, inaweza ikawa tofauti na Simba na Yanga. Hebu tuangalie Singida. Yani Azam watakuwa wanakosa excuse. Mbona Singida wanafanya usajili wa wachezaji wazuri? Kwa nini sio wao? Kwa nafikiri hata wao wakifanya usajili mzuri wa wachezaji wazuri, by the way wamepata kocha ambaye ni mzuri Ibenge, kwa nini wasiwepo kwenye title race? Wakiwepo kwenye title race na akitoa ubingwa, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri. Ila kukaa hapa na mimi kuanza kumshauri Fei sasa hivi, bwana hamia klabu fulani na klabu fulani, mimi simlipi pesa. Kwa anapolipwa pesa nzuri aende tu huko. Na mimi kwa wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wako miaka 26, 25 kuelekea juu, huwa ninakuwa na ushauri wangu ambao ni kidonge kichungu sana, lakini hakuna namna, kimeze hivyo hivyo. Uchezi Ulaya, yani we Ulaya basi tena. Ya, huo ni ukweli kabisa. Akitaka kuubisha atafute mtu mwingine, analyst mwingine ambaye atapelemba pelemba na kumwambia we mwanangu, we Ulaya unatwanga, Ulaya uchezi. Kwa hiyo option iliyobaki nayo, secure your bag. Yani watu wanaokulipa vizuri, chukua hela yako.
George, kwa kumalizia labda Florent Ibenge, lakini pia vile vile bado tunamshuhudia kuna wengineo Miguel Gamondi pamoja na kocha mpya wa klabu ya soka Young Africans. Batola namna gani haswa tunaenda kulishuhudia kwa msimu huu?
We natamani ligi ianze kwa sababu inawezekana tukaja kupata tactical battle kubwa sana ya hawa makocha wote, na wote wapo katika timu ambazo zinajiweza kweli kweli kifedha. Kwa